Na mtumishi na mwalimu mshauri. Karibu sana, utuambie majina yako.
Asante sana. Kwa jina naitwa Nkuba Msemakweli.
Karibu sana Nkuba Msemakweli, heri ya mwaka mpya.
Yeah, mwaka mpya ni mzuri, tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda.
Tumefurahi kukupata katika mwanzo huu wa mwaka.
Ndio.
Kwako tumefika kutaka kujua huduma yako inaendaje ya uchungaji, uimbaji.
Yeah, asante sana. Namshukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri. Yeah, yes. Tunamtumikia Bwana, endelea kuimba, endelea kutoa nyimbo mpya. Yes. Lakini pia kama ulivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu, napenda kupiga injili. Yes.
Na huduma yako ya uimbaji ulianza lini?
Huduma ya uimbaji na muda mrefu, nikikumbuka nimeanza kuimba nikiwa bado niko form 2 katika UKWATA. Nimeanza kutunga nyimbo mimi mwenyewe, natunga nyimbo na washirikisha wenzangu tunaimba. Nimeenda katika kusoma level zote, nimekuwa mwenyekiti wa UKWATA. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nikimtumikia Bwana lakini pia nilikuwa nikiimba.
Kitu gani kilikufanya uwe mwimbaji ama kwenye familia yenu kuna mwimbaji wa kwaya ama mwimbaji wa kujitegemea?
Hapana, kwenye familia yetu hakuna mwimbaji, lakini unajua Mungu akiamua kumtumikia, haijalishi kwenye familia kuna mtu wa namna hiyo. Na si Mungu alipenda mimi nitumike katika kuimba, kwa sababu nilijikuta tu moyo wangu unawiwa kuimba. Yes.
Ulipoanza huduma ya uimbaji na sasa ukiangalia kuna tofauti yoyote?
Tofauti lazima iwepo kwa sababu kuna kukua. Unaanza kuimba kawaida, kadri unavyoendelea unaanza kuimba, ulikuwa unaimba labda unakuta unatengeneza beti moja, unaweza kutengeneza beti mbili. Kwa hiyo tofauti lazima iwepo.
Wakati ule unapoanza kuimba katika umri ule na waimbaji wa sasa kuna tofauti yoyote pia unayoiona?
Tofauti lazima iwepo. Unajua kila jambo lina majira yake. Kipindi cha muda huo hakiwezi kulingana na cha sasa. Tofauti lazima iwepo. Na hata mimi mwenyewe nikikumbuka wakati naimba kipindi kile, melody za kipindi kile huwezi ukalinganisha na sasa. Yes.
Na changamoto zipi ambazo umepitia katika huduma yako pengine ya uimbaji na huo utumishi wa Mungu?
Changamoto zinakuwa zipo za kawaida katika maisha. Unajua kwenye jambo lolote lenye faida, lakini pia hata hasara zinakuwa zipo. Ya, kwenye mafanikio changamoto nazo zinakuwa zipo. Zipo za kawaida, muda mwingine kwa sababu na majukumu mbalimbali, hata huduma hii ya uimbaji inakuwa inaenda sio kwa kasi vile. Mfano kama nilivyosema mimi ni mwalimu, lakini pia ni education consultant, piga semina za masuala ya elimu. Muda mwingine kwa sababu huko pia lazima nifanye shughuli hiyo kwa sababu ndio inanipa ugali ili niweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unajikuta sasa hata muda mwingine unakoswa muda wa kuconcentrate sana hata kutunga wimbo kwa haraka. Lakini nashukuru Mungu kwamba nikiamua kwamba leo huwa kuna hali fulani inakuja na wiwa kabisa, kuna melody inakuja kwenye moyo. Unapata muda hata kama ni usiku unatunga wimbo. Kesho yako ukiamka wimbo umeshakamilika, naenda studio. Wito wangu kwa waimbaji inategemea, unajua Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza kukupa kalama hii, akakupa kalama hiyo, akakupa kalama hii. Sasa ukikuta umepewa kalama za kufanya kazi zingine, wafanye. Mfano mimi kama nilivyosema, nafanya huduma ya uimbaji, lakini pia na kalama zingine nyingi. Kwa mfano mimi ni mseminishaji facilitators kwenye masuala ya elimu kama nilivyosema, education consultant. Ninafanya vizuri pia. Lakini pia mimi ni kiongozi. Ya, nikipewa kazi mara nyingi katika masuala ya elimu haya nafanya vizuri. Yes, kwa hiyo lazima nikifanye kwa sababu pia ni kalama ambayo Mungu kanipa. Yes.
Elimu hali ikoje?
Kwenye elimu hali ni nzuri. Ya, kama nilivyosema kila jambo lina majira yake. Ukilinganisha kipindi cha nyuma, watu walikuwa hawajatilia maanani sana elimu, lakini kwa sasa unaona kila mmoja anapambana. Hata mzazi ukuta mwingine hajasoma lakini anapambana asomeshe mtoto wake, hasa kwenye shule za gharama kabisa. Kwa elimu ya sasa tunakwenda vizuri, lakini pia tunashukuru hata serikali inaendelea kuboresha mifumo ambayo inatengeneza watoto kuweza kujitegemea, lakini pia kupata elimu ambayo hata bila kutegemea ajira, hiyo hiyo inamwezesha kutafuta kujitengenezea ajira mwenyewe.
Katika huo ushauri wako wa elimu katika shule ambazo umefanikiwa kupita ama unaposimama kwa muda mrefu, kuna watoto wale wanaoenda chimbo au umekutana nao?
Katika swala hilo, kwa shule zote ambazo nimepita, haiwezi kutokea hiyo. Kwa sababu shule zote ambazo nimepita mara nyingi nimekuwa mkuu wa shule. Na mimi nashukuru Mungu. Sehemu zote nikifika, hata kama kuna changamoto, siku tu ya kujitambulisha, watu wenye changamoto wenyewe wanajiseti. Kwa hiyo sitegemei kwa mfano shule fulani naiongoza ikawa na watoto wa tabia kama hiyo. Yes.
Unatumia mbinu gani basi ili watoto waweze kujiseti wasitoroke toroke masomo?
Yeah, unajua ni jambo la kutoa kumshukuru Mungu. Mimi sio mkali sana lakini sio mpole sana. Ni mtu wa wastani. Lakini popote nikienda lazima wao washituke tu na waende kwenye mstari wenyewe. Mimi huwa na set tu mambo fulani nayatangaza, bwana mimi sipendi 1 2 3. Hata nikitangaza tu inatosha, hakuna mtu atakayefanya. Lakini uzuri pia mimi nina msimamo. Of course nikitangaza kitu hiki hakitaki kiwe hivi na kikatokea, lazima nimwazibu aliyefanya.
Kuna walimu sasa yamkini wana changamoto hiyo ya watoto kutoroka toroka, unapenda kuwaambia nini?
Yeah, napenda tu kuambia na waangalie tu professional zao. Unajua kwa mtu ambaye amesomea ualimu professionally lazima anakuwa na mbinu nyingi za kumseti mtoto haswa atoke kwenye tabia ambazo hazistahili. Yes. Mfano ukifikia hadi mtoto anatoroka wakati anajua ni wakati wa masomo, maanake labda kuna sehemu mwalimu amekwepa kidogo professional yake. Lakini jinsi kama mwalimu ni professional, mtoto anajengwa tu psychologically kinini, yani kwanza lazima umjenge apende shule, apende kusoma, hata pata muda wa kutoroka. Yes.
Kuna wakati wa baadhi ya walimu wanachapa watoto fimbo nyingi kiasi kwamba watoto nao wanaogopa shule. Unapenda kuambia nini pia walimu?
Nipende tu kuambia wakumbuke tu professional zao walifundishwaje chuo. Hakuna chuo kinachofundisha mwalimu akatandike mtoto mpaka akapate maumivu, aidha akapoteze maisha, hamna. Kuna njia tu rahisi ya kumfundisha mtoto. Ndio maana nikasema unapokuwa mwalimu tunaelewa, mara nyingi lazima uwe na tabia zote. Uwe mpole, sometimes ucheke nao wafurahi, mtaniane, lakini pia panapokuwa kwenye jambo la umuhimu wake, onesha umuhimu huo. Hata mtoto ajua tu kwamba mwalimu sasa hivi hataki mchezo. Hata kabla hata kumchapa, atajiseti mwenyewe. Yes. Hakuna haja ya kumchapa fimbo nyingi mpaka mtoto akapata akavimba, akafanyaje. Hiyo tunaita corporal punishment. Sio njema, hazitakiwi kabisa.
Kwani ni adhabu ya fimbo tu ambayo walimu wanatakiwa waitumie, mchungaji?
Hapana. Ndio maana nikasema mwalimu kama mwalimu kuna njia nyingi atakuwa ameshafundishwa, amesoma. Sio lazima fimbo tu. Yes. Psychologically mtoto unaweza kumsaidia kama nilivyosema. Kuna namna fulani ya kumtengeneza kwanza awe rafiki yako. Kwanza mwenyewe atakuwa anaogopa tu kwamba rafiki yangu nikifanya hivi hata nielewa. Lakini kuna namna ya kujituni mtoto aogope pia. Sio lazima umpige fimbo. Kule kujituni tu atajua huyu mwalimu wangu amekasirika hapa, nisifanye hivi. Yes.
Nikiachana na shule nikurudishe hapa kwenye huduma ya uimbaji.
Ndio.
Mialiko umewahi kualikwa na inakuwaje katika huduma zako za kualikwa kuimba ama kuhubiri Injili?
Yes. Kualikwa nimealikwa sana. Kuna sehemu naalikwa kwenda kuhubiri na kuimba, na tena kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikialikwa, naalikwa kwa huduma zote. Naalikwa kwenye mikutano kwenda kuhubiri, lakini pia naenda na kuimba. Yes.
Pengine hebu mpe mtazamaji akapela ya wimbo wako kwa ufupi kabisa.
Okay, ni wimbo gani? Na nyimbo nyingi sana sasa. Kuna wimbo umenitoa mbali.
Huo huo umenitoa mbali.
Aha.
Na akapela yake.
Akapela yake. Kwa maana ya okay, sawa. Bwana umenitoa mbali. Yesu umenitoa mbali. Oh. Wapenzi watazamaji wa nyimbo zangu, karibuni sana. Patikana YouTube, andika tu Nkuba Msemakweli, utakuta nyimbo zangu nyingi sana. Watabarikiwa na nyimbo zangu. Karibuni sana. Lakini pia hata wanaotaka huduma za Injili, na aliko mikutano mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya mahubiri, lakini pia kwa ajili ya kwenda kuimba. Karibuni sana. Yaani mimi ukinihitaji na ninakuwa na muda, nakuja katika wakati wowote ambao nina muda na katika mazingira yote yale. Sasa sio mwimbaji labda ambao labda mpaka
Ujiandae ya kutumie tiketi ya ndege.
dae ufanye utupe fedha nyingi ufanyaje, hamna. Mambo hayo mimi nasema Mungu ndiye anajua, mwenye analipa. Yes.
Mawasiliano yako sasa.
Mawasiliano yangu sasa ni 0672 16 85 82 au 07 59917848.
Kabla ya kuagana na wewe, huenda Bella ana swali. Bella, kama una swali kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji msema kweli na mwalimu hapa.
Mm. Sawa, anatofautishaje muda wa kwenda? Tumeona hapa anafanya vitu zaidi ya vinne. Ehe, kutofautisha kuko vipi? Maana mwingine huwa anachanganyikiwa, anaacha huduma hii, anashikilia huduma hii, yeye anawezaje kuzitofautisha?
Yeah, mimi natofautisha hizi kwa sababu kila kimoja kina muda wake.
Mm.
Mfano tunaposema muda wa kazi, muda wa kazi zipo siku 5 na kuna muda wake. Kwa mfano huwezi ukakaa kazini mpaka usiku. Unaenda kazini saa 1, unafanya kazi mpaka saa 10, muda mwingine saa 12, muda mwingine hata saa 2. Inategemea na siku. Kwa mfano mimi mara nyingi nimekuwa kiongozi, unakaa kazini siku zingine mpaka saa 3, sio siku zote. Siku ambayo una muda unaenda studio, na mara nyingi mimi nimekuwa nikitumia hata studio ni usiku. Kama nilivyosema, namshukuru Mungu. Yaani melody inaweza ikaja usiku. Nikaamka hata saa 6 za usiku nikatunga, kesho melody imeshakamilika. Saa 1 kamili usiku naingia studio. Kesho yake jioni nikiingia jioni tena naenda kumalizia wimbo umeshaisha. Kwa kutofautisha shughuli hizi inawezekana kwa sababu kila shughuli ina muda wake. Mfano nikisema labda mialiko mara nyingi mimi nimekuwa nikialikwa labda siku za weekend, unaenda umealikwa kwenda kuhubiri, unaenda kuhubiri, unaenda kuimba pia. Yes.
Una neno gani la kuhitimisha, mchungaji?
Yeah, neno la kuhitimisha tu kwamba niwashukuru sana, lakini pia wapenzi watazamaji niwashukuru sana, lakini pia niwakaribishe wale ambao bado hatujamjua Yesu, tumjue Yesu. Yesu analipa. Yesu analipa. Lakini pia ukiona una wito wa kufanya shughuli ya Mungu fanya. Yeah, ukiona una wito wengine wa kufanya hata shughuli zingine fanya, kwa sababu hata Mungu anasema asipofanya kazi na zile. Yes. Tutumie maarifa yetu kuzalisha. Yes.